Karibu sana mtazamaji wa Bashasha TV, mimi ni mtangazaji wako Yuzo 79 na tulipata bahati ya kupiga story na msanii wa kizazi kipya PHONCEDADI KO. Alikuwa na mengi sana ya kuzungumza kuhusiana na ngoma yake mpya itwayo Monica. E bwana, msikilize huyo hapo PHONCEDADI.
Oa.
Yo yo yo, PHONCEDADI KO.
Nakwaje ndugu yangu?
Fresh vipi harakati mzee baba?
Sasa tunamshukuru Mungu ndugu yangu kama kawaida.
Ah, baba Monica.
Yeah, ndugu yangu is out now, unajua tena.
Eh bana. Tumeona mzigo mpya hapo umeuachia ambao tulikuwa tunaongojea takriban miezi kama miwili hivi, tulikuwa tunaongojea project mpya kutokea kwako. Eh bwana, project tumeiona kwanza, big up sana mzee baba.
Ah, shukrani sana ndugu yangu.
Eh bwana, sisi hapa kama Bashasha TV, eh bwana, tulikuwa tunataka kujua idea ilikuwaje? Ilikuwaje ukapata idea ya kuandika ngoma kama hiyo?
Ah, idea nakumbuka idea alinipa producer, maana alinitumia beat. Alivyonipa beat nikatulia nikaisikiliza, nikamrudia badi nikampata hadi studio nikamwambia bro, hii beat kali imekaa kiunyamwezi sana, tabii tuifanye. Kwa hiyo akaanza kunipa ushauri pale, tukaanza kutafuta idea ya kuita nyimbo. Kwa hiyo katika idea tukatafuta pale tukaona tukiita nyimbo nakupenda, sijui asante, sijui sawa, sijui nini, hayo anaitwa sana watu wengi. Kwani tusije na mfano mwingine wa kutafuta jina? Unaona ndugu yangu?
Yeah.
Kwa hiyo tukatafuta jina, akaniambia kwa nini tusiite Monica? Mbona Monica kama itakaa vizuri? Hapo tukatest mitambo, tukaingiza tu pale, tukaingiza vocal, hapo tukapiga kwa tukaona imekaa hoji sana, tukasema basi tunaishi nayo hii hii ili tuende mjini.
Yeah. Kwa hiyo unataka kutuambia kwamba Monica ile jina ni wazo la producer, ni wazo tu idea, sio kwamba ishai kutokea nini vile mtoto mkali akapiga cha shingo nini.
Ah, hapana kaka.
Ah, producer tulikuwa tunapenda kumtambulisha producer nani hapo alihusika katika swala zima, wasikilizaji wanataka kujua.
Hapana. Ah, producer kabisa wa biti anaitwa Tizo Touch, yupo da, lakini producer aliyepiga mixing full kabisa anaitwa Da Kid Beats. Ndio aliyenipa mawazo kama hayo, ndio tukamaliza mchongo kama huo kaisha mpaka ikakamilika.
Ah, bwana. Kwa upande wako wewe unaona mapokezi yapoje katika digital platform zako kama vile YouTube, Audiomack na platform nyingine kama vile Boomplay, unaonaje?
Ah, mapokezi ni mazuri sana kwa sababu ndugu zangu pia wananipa sana shout out, wananipa respect na ninachokifanya, na pia wananipa sana ushirikiano. Yeah, matokeo ni mazuri sana na pia yani naona kabisa stage inapanda kutoka nilipoanzia mpaka sasa hivi nilipofika.
Eh bwana, PHONCEDADI KO, unatuahidi nini mashabiki zako, wasikilizaji wa Bashasha TV, unatusikiza, unatuahidi nini wasikilizaji na watazamaji na washabiki zako wanaokufuatilia?
Ndugu yangu.
Unaahidi nini? Wategemee nini kutoka kwako?
Mashabiki wategemee kazi nzuri, na nahisi ndani ya wiki mbili hivi tunaanza kufuatilia kuhusu kushuti video. Kwa hiyo wategemee vitu vizuri vinakuja vikali zaidi ya Monica.
Aisee, unyama sana, unyama sana.
Haina noma kaka.
Ai bwana, thanks, asante kwa muda wako mzee baba.
Usiwaze, usiku mwema ndugu yangu.
Big up sana, ngoma kali.
Unaweza kuipata ngoma yake pia kupitia digital platform zote, anatumia jina la PHONCEDADI KO. Ngoma yake inaitwa Monica. Utastream na ngoma nyingine kibao ambazo ameachia yeye mtu mzima. Pia usisahau kusubscribe channel yetu @BashashaTV. Pia utufollow katika kurasa zetu za kijamii ikiwemo Instagram @BashashaMedia.